Kuelekea kwenye mchezo wa URA, kila mtu anafahamu kabisa ni mchezo mgumu na ni moja kati ya michezo ambayo itakuwa ni mizuri zaidi. Kwanza URA kocha, unaizungumziaje ukiwa kama moja kati ya watu ambao sio wageni zaidi kwako na ukizingatia umeshuhudia michezo yake kwenye Mapinduzi?
URA ni timu nzuri, wanacheza kitimu zaidi, ni timu ambayo ipo nafikiri ina wachezaji ambao yani ukiwaangalia wanacheza kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo matarajio yetu sisi mechi itakuwa ni ngumu, mechi ya ushindani, na sisi kama unavyoona tumetoka kufanya mazoezi ya mwisho hapa. Kwa hiyo tunaongea na vijana wetu kuwa tutawachukulia vile ambavyo tunaona, na sisi kuna vitu vyetu ambavyo vingine tumevifanya. Kwa hiyo na watu watarajie tu tutakuwa na mchezo mzuri ambao tutakuwa na ushindani mzuri.
Kuna mabadiliko ya kikosi cha Yanga kilichocheza michezo minne, michezo mitano iliyosalia kwenye hatua ya makundi.
Kawaida kwa sababu kila mchezo ambao tulikuwa tunaenda kuwa na mabadiliko. Hakuna mchezo wote ambao hatukufanya mabadiliko kwenye kikosi. Kwa hiyo inawezekana hata mechi inayokuja yakawepo mabadiliko.
Obrey Chirwa alitegemewa kuwepo mazoezini leo, kesho tumtegemee?
Sasa hilo swali hilo liko nje ya uwezo wangu, siwezi kulijibu kwa sababu mchezaji wenyewe hata mwenyewe hujamuona kama hajakuwepo mazoezini atatumikeje kesho.
Yote kwa yote, coach, nafikiri una neno kwa watu wa Yanga ambao wanautazama huu mchezo kwa namna nyingine, kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa dakika 90. Kuna wengine wanaweza wakaja uwanjani wakitarajia ushindi bila kuwa na matumaini, bila kujiwekea kwamba mpira wa miguu ni kitu cha dakika 90.
Kawaida mpira una matokeo matatu, na ukitoka na matokeo yako nyumbani kwako unaweza ukapata matokeo ya mpira anakupa majibu uwanjani, hayakupi majibu sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo unatakiwa uje uwanjani, waje kuisupport timu yao, kuishangilia, matokeo yatakuta uwanjani, kwa sababu mchezo unakuwa hujacheza. Sasa ukitoka nyumbani kwako na matokeo ndio utakuja kusababisha vitu vingine au utajisababishia mwenyewe vitu vingine, lakini kikubwa niwahakikishie tu kuwa timu yao ipo vizuri, imeandaliwa vizuri, wachezaji wako na umoja kama unavyoona, kila mara performance zao zinaongezeka. Kwa wao na imani na timu yao, waje waishangilie kwa nguvu, watapata nguvu, basi tutapata matokeo.
Mwalimu, na swali moja tu. URA imefunga timu mbili kutoka bara, imemfunga Azam 1-0, imemfunga Simba 1-0. Unaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo wa kesho na unafikiri URA wako sehemu gani bora mpaka kuweza kupata matokeo dhidi ya klabu hizo ambazo zinafanya vizuri bara?
Kikubwa nimesema URA, nimeongelea kwa ujumla kwa URA ni timu nzuri, inacheza kitimu zaidi. Kwa hiyo siwezi kupita kwenye wa huku wazuri wapi wazuri wapi, hivyo ni vitu vingine. Kuhusu kushinda hizi timu nyingine ni mambo ya mchezo. Kwa hiyo timu unaenda kucheza nao ni timu tofauti, kila watu wana mbinu zao, na kwa hiyo kama ameshinda hizo timu nyingine mbili, inawezekana kwetu sisi tukaja tukashinda. Kwa hiyo ni mchezo, ndio maana nimesema sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana nao.
Asante.
Yeah.